Nyuma hapa naona hata wigi nifasi lione. Ili kubwa. Ili naona ndo tena bichwa kala mwa. Lipi?
Kwa jamani, simu yangu mimi iko wapi?
Ili. Ili tena ndo kama Ili tena kaa.
Ila ungewahi mapema, sema nywele zako ndo ndogo, ungeseti.
Kuset. Sababu leo boss, leo kila mtu mtu afu boss wangu anakuja leo.
Au leo mambo kila mtu mtu. Leo mambo saa ngapi? Mambo saa ngapi leo?
Leo yakianza tu pale. Mambo yanapoanza na si ndo tuna lele lele.
Sisi tunakuwa lele lele kwa Mama Natasha kabla ya mambo yote.
Yaani tuko live kwa Mama Natasha leo. Siku hiyo nilikuwa nimetoka nimeenda kwa Mwajuma Matata kwenda nani, kwenda kuwazima wigi. Sio kwa chakula kile. Mimi hapa naenda kwa naenda kuweka wale kwa Mama Agambe. Liko wapi?
Lile uchaguzi. Pale hamna hata linalomtosha bwana.
Na kweli?
Hamna pale linalokufaa.
Mbona mazuri yale. Ila sasa ngoja nifanye hivi.
Kwa wewe hakuna linalokufaa.
Niende kwa nani? Kwa Adija, alafu nije kusamisha na hili. Basi. Nilipotoka hapo nikaenda kwa Mama Agambe. Kwenda kwa Mama Agambe nikamkuta mbaya wangu. Anaitwa jamani, ndo mtusamee, ndo majina yetu ya Msisili. Mimi siongei naye. Chama kimoja na chama kimoja na chama kimoja na Seba, siongei nao wale. Na wala sina hata kichwani mwangu sina fikra nao kama nitakuja kuongea nao hata mwaka huu mmoja. La uchungu walisahauliki. Wa mwisho nani hapa nijue foleni yangu iko wapi?
Bado kabisa.
Bado eh?
Kuna eti hapo mnaosa. Kuna nani? Yaani wakitoka hawa kuna Natasha na nani? Huyu na Krista. Alafu kuna Sharifa Mkwanda na mtoto wa Mama Fau. Hela zao wameacha kabisa tangu jana.
Ah, ile saa 7 usiku.
Hatuso saa 7. Mida yote na wale wameenda kuzika, wakirudi wanakuja.
Haifiki saa 5.
Wakija nafanyia naondoka. Kina Natasha wana kazi ngumu, wanachora tu zigzag. Ndio watakuja wote pamoja. Wana maana nikiwachora wale wakitoka, kibana wale wakitoka basi. Kwa hiyo wewe upo katika mkumbo wa wale pale. Ushanielewa? Yaani unaweza wewe ukaja kwa kuta wawili ushafanya huduma.
Sawa. Haina shida. Sasa mimi hapa naenda.
Mimi nitakuwa katika wewe, yani utakuwa mkumbo wa wale pale.
Sawa, haina shida.
Kwa hiyo hapa watakaowahi kutangulia kwanza kuja kunini ndio hao hao na waanza. Tena wale wasikilizaji haya.
Nakuamini dadangu. Unaona hapa leo nitatoka kama nani? Malaika leo. Una baya. Una baya. Kumkuta akanifumbia mafumbo. Sina shida ya kuongea na chizi. Alishia hapo. Yaani ukiniona leo niko lele lele. Yaani hadi Mtasha umwambie niko lele lele. Huyu mama. Mama Agambe Makeup and Saloon. Mama Agambe Makeup and Saloon. Yaani huyu machizi wote tuna seti hapa. Mataila wote tuna seti hapa. Kila anoseti hapa taila, hamna hata mzima. Kwa hiyo hapa naenda kuchukua ule mzigo niulete hapa usaminishe. Kwa akipata muda ausafishe vizuri. Baadaye mambo haleluya. Nikamwambia je, wewe mwenyewe umekuja kuseti kwenye saluni ya chizi, kwa sababu mimi mwenyewe saluni yangu kubwa hiyo hapo ya Mama Agambe. Kwa hiyo wote tunaseti kwa Mama Agambe, wote machizi wote mataila. Basi kile kitendo kilimuuma. Akamwambia Mama Agambe, Mama Agambe mwambie Sara, sitaki, sipendi. Kwa nini nimemtaja jina? Hajanitaja jina, lakini kwa mtu yote ambaye uongei naye mbaya wako, akiongea hata kama swala likuhusu wewe, wewe utaona tu limekuhusu wewe. Na Msisili wana kawaida hiyo. Ukigombana na mtu tena mkikutana kwenye nani? Kwenye shughuli, mkikutana hata njiani, utasikia tu anamwambia mtu. Lile neno kuhusu wewe ndo anamwambia mtu. Yaani mambo ya mafumbo wanayapenda sana watu wa Msisili. Kurusumu. Kumbe alikuwa ananifuata.
Mgeni mara moja
Kanipa ule mzigo basi Kurusumu. Huyo hapo. Sasa nikawa nimetoka pale, nilitoka kumchamba yule. Nikatoka nikaenda kwa Adija. Adija alikuwa maagizo kwamba niende kwa Kurusumu atanipa wigi. Maana hayo ndo maisha yetu ya kule Msisili. Wazima na mawigi tena.
Sara Domi.
Oh. Vipi?
Poa, niambie.
Shwari. Alikuachia Adija mzigo? Yeye kaenda wapi kwani?
Mzigo ndo huu katoka.
Katoka? Haya basi haina shida. Shosho.
Kuna mafuta humo na kuna kitana.
Haina shida.
Haya poa.
Haya. Naenda kujiandaa au hujalikwa hapo kina Mama Natasha?
Nimealikwa, nipo lelelele.
Haya.
Na sisi tutakuwepo, na sisi ZamaradiTV ndio wako njiani wanakuja. Nikaenda kwa mama Agambe, Magambe akamwambia Sara, naomba ukija hapa hata kama kuna mbaya wako usiongee. Nikamwambia yani nitaongea mama Agambe. Bora uniambie saluni kwako nisije, lakini kuongea nitaongea. Yaani mtu anichokonoe bila sababu yoyote nisimjibu kuuliza nini. Yeye akiniona nimekuja hapa basi anyamaze kimya na mimi nitanyamaza kimya. Lakini hajanyamaza kimya, yani hapa ni titi futati. Nipe nikupe. Atakayeshinda ndio huyo atakayechukua kombe. Lakini mtu asishtaki. Na mtu anakushtaki wewe kwani nani? Wewe serikali ya mtaa, wewe mjumbe. Aende serikali ya mtaa, uende kwa mjumbe au uende polisi. Ha, unachokoza nyuki, unapenda asali afu nyuki unaogopa kwa nini? Mambo yalikuwa hivyo. Na ndio wanavyopenda watu wa Msisili.
Hii hapa msiruhusu hata maneno yenu kwamba wanaotetea hapa wote machizi. Hao wateja wangu sasa wanapowatafuta. Sio hivyo, ndio maana kwambia wewe nyamaza, mimi nitajie nitakuongea na yule kaka. Sawa? Kwa hivi yule kaka kile kipande alichokichukua sasa hivi asikirushe kwa sababu wengine hawajataka kuonekana.
Oh.
Hiyo moja, mdogo wangu, lazima nikwambie ukweli. Yule pale yeye aje kukuchukua wewe ule muda tu ambao wote utakao kwenye shughuli zako, kwa sababu hapa kuna public ya watu wengi, wengine hawajataka. Asiwachukue.
Nakusikiliza.
Ushanisikiliza eh? Alafu sasa usiongee ile hata ile nani ya kusema kwamba wanaotetea hapa wote machizi. Ile hiyo pia nao asirushe. Kwa sababu wengine asi sehemu ya biashara.
Mimi sitahila, mimi si chizi. Mimi sijamtukana, mimi mteja mtu jina, kwani ninavyozomea ninavyoitwa machizi?
Hujamtaja mtu jina, ila wewe baadaye ndio kile kipande akijisikia hiyo hiyo baadaye anataka kurusha. Kile ambacho mimi na wewe tutakuwa tunajiteka kiwezekana tatu wengine tutaambia kae nje.
Hicho. Mimi nimekoni akamchukua nani hapa?
Kwa sababu mimi si ndo nimekukubalia wewe, sitachukua
Mimi yani hapa kamchukua mtu ambaye nadili naye.
basi.
Kamchukua nani? Hajamchukua mtu yoyote Bishaki.
Sasa kwa wasiwasi wamejua kwamba nini wewe unachukua wengine.
Umenielewa eh? Ehe, hapa kadili na mtu ambaye anadili na mimi.
Haina shida. Basi.
Umenielewa dadangu eh? Yaani nataka nikuambie Bishaki usiumizwe kichwa. Umenielewa? Wewe unanijua mimi tangia mdogo. Mimi ninavyodhalilishwa naambiwa kwamba mamangu bora hata hiyo kamera kuliko ninavyodhalilishwa naambiwa nina radhi ya mamangu nazomewa mimi. Wewe unafurahia Bishaki. Kwa hiyo nataka nikuambiaje? Mimi nimekuja hapa nimekuchukua wewe kama wewe.
Basi nenda uje baadaye.
Nimekuchukua wewe kama wewe.
Sitakuelewa, nenda uje baadaye.
Leo kila mtu mtu. Vyovyote vile nimejipanga leo. Tena wala wasikushughulishe Bishaki. Mnaogopa kuchukuliwa alafu huku mnadhalilisha ndani. Mbona mnadhalilisha ndani na watu wala nani hawasemi? Kubaliana na yote. Wewe vipi mama Kivulande? Mimi nikaja nikamwambieje kwamba mimi sijamdhalilisha mtu. Sijamdhalilisha mtu kwa sababu wenyewe wananidhalilisha. Na mimi acha niwadhalilishe. Kuna mtu anapenda kuitwa chizi. Amna, japokuwa hadi huyo chizi kaumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini yeye pia chizi hakupenda kuwa chizi. Kwa hiyo mimi sikumdhalilisha mtu. Yeye kanidhalilisha na mimi nimemdhalilisha. Kwa hiyo hapo adai adaiwi. Jai, umekosa shengesha. Ndio nimefika pale. Namwambiaje mama nani na si ndio nimemkuta timu. Namwambiaje mama Agambe? Haya. Ndio nimekuja tena saluni ya machizi. Maana wote tunaingia humu machizi, si ndio hivyo? Wote tunaingia humu machizi. Oh. Kumbe leo bibi mama Kivulande kanyamaza kimya. Mama Kivulande mama kanyamaza kimya. Huyo huyo kanyamaza kimya.
Asemaje?
Sasa ndo narudi nimeleta ile kofia. Mama Gambe ananiambiaje kile kipande watu hawajapenda kifute kwa maana kaogopa. Yaani nataka niseme kisifutwe kipande cha aina yoyote. Yaani bora ni ndo anasetiwa. Na anasetiwa wote tunaingia huko hamna, wote mnaingia huko machizi.
Na si ndio hilo lilivyokuwa linasemekana.
Kumbe inauma na ndio ilikuwa inasemekana kwamba mimi chizi sijui na lazi ya mama yangu. Basi naenda kwenye saluni, saluni ndio ile niloenda mimi chizi. Kwa na nyewe wote mnaoseti nini? Machizi. Sasa analia nini? Leo atatafuta piko hata shilingi 500 akapaka kwenye mvi zake leo. Nikaenda mpaka kwa Mwajuma, nikaanza kumhadisia Mwajuma, kwa sababu Mwajuma yeye mwenyewe aongei naye. Yaani ilo kundi lenye majina ajabu ajabu. Asilimia kubwa Msisili hatuongei nao. Yaani hilo kundi la watu sijui 6 sijui 7 hatuongei nao. Kwa hiyo nikafika pale nikaanza kumhadisia Mwajuma, kilichotokea leo nimemchamba sikumbakisha. Eti nafika pale ananisemea mafumbo kwamba sijui chizi Aliishia hapo.
Wote sare sare mau.
Yaani kayakoroga muache tena, ameyakoroga kipindi kizuri sana. Hawezi wakaniharibia kwa bosi wangu mimi. Au nyinyi mnaona alivyofanya vizuri? Hata wewe nikwambie kwa bosi wako utafurahi mdogo wangu? Uweze kufurahi. Yaani hapa wamtafute aliyetia bahari chumvi.
Kabisa.
Ndio namuona nani tena na sijui katokea wapi mimi sasa kamera. Kamera inachukua tu kama nyinyi. Uso mrefu kako ya Muhimbili, utachukuliwa wewe. Ha? Yaani wamefurahi na show. Sasa mimi hapa Mwajei naenda kumnani mwanangu kwa tafuta wanangu.
Wiki kwa Dija Mombasa.
Nimepata. Naenda kwa tafuta wanangu, shatafuta wanangu, nikiwapata sisi tunakutana saa ngapi? Saa 2 ndo tunakutana hapa.
Wewe kwani Magame kakwambia saa ngapi?
Kaniambia kuna, yani kanitajia tu kama 6 7 hivi. Hiyo itakuwa kama saa ngapi?
Huko kwenye saa 2.
Saa 2 na saa 3 yake. Hamna shida. Kumbe maneno yanauma. Hey, tena yani mimi hakuna liloniuma kama lile. Kama mliangalia kile kipande kile alichokirusha zama kile. Nimebeba mtoto. Walikomenti vipi timu? Umeelewa? Na wakasemaje? Nilikuwa natuma mzee mamangu mzazi. Sasa Mungu alivyokuwa ananipenda. Kila ninapotaka kwenda na mambo yangu nawakuta. Kila ninapotaka kwenda nawakuta.
Mungu anawadhalilisha.
Na lazima ogope kamera, ana sura kuingia kwenye kamera. Yaani leo kila mtu leo. Upande vibibi vya mwaka 60, upande vitoto vya mwaka 3000. Utachagua uzike au usafirishe.
Hatari.
Mwajuma alifurahi, alicheka kwa sababu Mwajuma yeye sio muongeaji mpole. Kwa akisikia naye umemchamba mbaya wake anafurahi hatari. Aka hapa watoto sijui wako wapi. Maana mabibi tuliokuwa nao unaweza ukashangaa mtoto katekwa.
Kwani hayupo nao Egi?
Egi yuko pale ndo anasuka.
Wapi?
Hayuko nao pale.
Egi anasuka wapi?
Pale. Kwa yule dogo.
Sasa hayupo nao kinafaa.
Hayupo Faa ndo yuko na nini na mdogo wake ndio yuko na huyo Faa.
Lina. Mnaenda katafuta watoto wako.
Wewe una nikatafute.
Baadaye mambo yasijakaingiliana bure.
Ngoja nikatafute. Ongea sauti.
Yanaendelea.
Makonde wazuri.
Ai.
Japo tuna mipengo lakini aka. Uwake jino la nani la nini mdogo wangu? Jino feki, mwisho wa siku litumbukie tumboni ufe. Hivi hivi na pengo lako.
Kwangu vifaranga kama baadaye nakuona ndugu yangu.
Ngoja nikatafute wanangu.
Haya.
Nipite shortcut tena. Mimi nilihamia kwenye nyumba ya Zama kabla hata haijafanywa marekebisho, kabla hata vitu sijaletewa. Yaani pale nilipoaga naenda kuwatafuta watoto wangu, naenda kuwatafuta nyumba mpya niliyopangiwa na dada Zamaradi. Kwa hiyo watoto wangu nikawapata, na nyumba ile mpya nilihamia Kitete, maana sikuwahi kukaa nyumba inayozidi milioni, sijawahi. Kwa hiyo mimi nikaona sije nikafa kabla hata hii tiles sijaikalia. Nikahamia hivyo hivyo ile nyumba. Kwa hiyo imepakwa rangi, mimi niko mule mule, imefanywa marekebisho, mimi niko mule mule, nitandika godoro langu chini mwenyewe la kumunyuka, niko mule mule. Kwa hiyo Dadhama aliniletea vitu wakati nimeshahamia. Shikamoo. Salama. Oh, vipi mdogo wangu? Kwema. Shwari. Oh. He. Mtoto yuko wapi? Anacheza. Wow. Umemwona Mawezo? Umemwona Mawezo mwanangu? Umeona wewe Fafa? Una akili kumbe? Mama. Wow, jamani na gauni lake hilo. Kama anaenda kwa kuhani Musa. Kumbe kwa hapo kwa leo tutalala hapa. Tuwekea taa pale tutalala. Ewa fresh tu. Au vipi Fa?
Na mchukue mdogo wako. Ule usiku wa Natasha sio kuko na birthday ya dada yake Natasha. Na ndio ilikuwa shughuli yangu ya kwanza kwenda na shooting camera. Nilisikia, yani nilikuwa kama malaika. Shughuli ya kwanza kupokelewa kwa shangwe na vigelegele ya dada yake Natasha.
Shika paka mwenyewe.
Nipake mwenzangu.
Paka wewe paka. Anaogopa kuna pedo kama sale.
Masale kwa nikashaondoka.
Kaondoka. Anaikandamiza mpaka ikatike hiyo lipstick. Anamwiga chuda.
Spray.
Masale
Spray.
Nishalipulizia.
Bibi wewe nipuliziege wewe ndo perfume moja kwa moja hujajua tu ujanja. Yeah.
Hela yangu.
Bibi tunakutana kule kwenye shughuli au? Tunakutana kule.
Mmepambana kwenye shughuli. Kupambana mmepambana kwenye shughuli, mmepambana
Aka tunakutana au sijali. Sijali.
Kwa kwenye shughuli nikwambie darasa.
Shosho.
Hayahusiani.
Aka.
Hayahusiani.
Shogangu.
Saluni.
Shogangu pale tu.
Kapamba saluni, hajapamba kwenye shughuli saluni saluni.
Pale pale wewe twende. Twende. Twende tena. Wigi langu mwenyewe la nani la wigi kachioma.
Udugu wangu leo iko ngali ngali kwa ajili yangu. Kofia ndo hichi nimemkona nini nimempa. Pochi ndo hili. OG 150,000.
Oyo.
Pochi ndo hiyo. 150,000. Pochi ndo hiyo. Jumba la pochi ndo hiyo. 200,000.
Viatu ndo hivi.
Koengo ndo hivi. Kwa hiyo leo ndugu wangu anaenda kukosha macho jamani.
Aka zake kanunua dukani.
Anaenda kukosha macho. Za kwangu hizi nimenunua dukani.
Dukani. Dukani.
Wapendeza leo ndugu.
Sio shida zake.
Habari iko ngali ngali. Sio shida zake.
Leo kasi sio mimi.
Hajarogwa leo kama sio yeye. Leo kama sio yeye iko live kapendeza.
Leo sio Saradomi.
Mtu na kijiwe chake.
Bajaji.
Kaita bajaji.
Ila tuletee ugaigai. Bajaji na hela tutaenda kutiwa vibao kwa tunapoenda.
Haina shida.
Bajaji sio shida zake.
Wewe chezea zamaradi.
Sio shida zangu. Chezea zamaradi wewe. Zamaradi hapa na hapa bajaji 20,000.
Asante.
Utajua mwenyewe ndio utakapovaa hivi.
Sio shida zake. Sasa siku nimeenda kwenye shughuli ya dadake Natasha. Zilikuwa meza zimepangwa chini, kila mtu walivyoniona na ile kamera, Sara Domi njoo hii hapa, Sara Domi njoo hapa. Unajua mtu ukiwa na nini unasifiwa, bichwa linakuwa kubwa, yani unajisikia ndani kwenye moyo wako kuna furaha hatari.
Waje!
Mia tu. Mliotukata pale.
Mama kuna kitu kibaka huko. Watu watoka huyu.
Asha upo?
Watu huko wanacheza na jina lao.
Leo kazi kazi.
Pia tu wanacheza na wewe.
Ujambo mwanangu Shakila? Uko poa?
Nao hapo. Popote ulipo Latifa. Latifa karibu. Latifa karibu.
Na ndio ilikuwa shughuli yangu ya kwanza kwenda na shooting camera. Nilisikia, yani nilikuwa kama malaika. Kama malaika nilipokuja pale na nini na kamera za ZamaradiTV. Kila mtu njoo kaimeza hii, njoo kaimeza hii, njoo kaimeza hii, njoo kaimeza hii. Wakati kabla sikuwa na Zamaradi, watu walikuwa wananikimbia hatari. Yaani walikuwa wananikimbia hatari, lakini shughuli ya kwanza kupokelewa kwa shangwe na vigelegele ya dadake Natasha.
DJ Mido, professional DJ.
Napendaga wanawake kama hawa wanaotamba kwenye shughuli, wanawake wanaojiamini, wanawake ambao wanajua nini maana ya kutumia jina lao, wanajua kujibrandi mama. Wanajua kujibrandi.
Sana.
Naona kuna vitu vinakuja mbele yako, kuna cheo nitakubandika, kuna mtu nitamvua, kile cheo nitakupa wewe.
Sara Domi wa Zamaradi. Nashukuru. Asante. Wewe.
Leo kuna mtu nitamvua cheo, alafu kile cheo nitakupa wewe. Naona kuna kitu unanishawishi. Kuna kitu unanishawishi.
DJ Mido Professional DJ.
Sasa ndio shida zako.
Sana. Wakaangalia mjengo kwanza. Nimemkaa kwenye meza chini kidogo, Dunye akanitangaza, jamani niseme nisiseme? Sema jamani, kuanzia leo namvua urais, nampa urais Sara Domi.
Jioni ya leo kabandikwa na kameramani kwa mara ya kwanza, kameramani anabandika. Rais wa Msisili kuanzia leo Sara Domi. Kuanzia leo, shika mido. Shika mido. Naongea mimi. Kama cheo cha rais nilikitoa mimi, na mimi ndo nakivua, na mimi ndo nakibandika. Kuanzia leo, rais wa Msisili nani? Rais wa Msisili nani? Kama unampenda Sara Domi, inuka tumsindikize, twende mimi.
Watu walinyanyuka. Yaani nafikiri nimesha bomu la machozi. Watu wote, mimi mwenyewe nakwambia nishangaa tu kwa machozi tu, nalia machozi ya furaha. Watu ambao hata nilikuwa siongei nao wakawa wananifuata, usilie Sara, Sara usilie, usilie Sara, bahati ni yako, usilie. Yaani ile siku sitokuja kuisahau.
Yanafanyaje? I love you my sister. Sara Domi. Ubaya bwela. Ubaya.
Ubwela hiyo
Ubaya.
hiyo kweli, ubaya ubwela hiyo.
Marejenye. Ubaya. Mido. Shika mido. Shika mido. Mido. Mido shika. Anaitwa Ubaya. Ubaya. Rais wa Msisili ni nani? Rais wa Msisili ni nani? Rais wa Msisili ni nani? Yaani kama tulikupokea na tutakavyokufukuza. Twende Mido. Kwa heshima. Mwanangu Toi Mwamba Isa Toi.
Ile bukubuku ilikuwa 5,000 tu ile. Nikaichange, japokuwa baadaye niliiwaza, niamka shilingi 10 asubuhi sina. Nishamnufaisha DJ tena na nani? Na MC. Niwatunza tu, nilimtunza DJ buku. DJ nilimtunza 2,000, nani nikamtunza 2,000 MC yule kwenye keki pale tena nikala nani? Nikala keki kitandani. Nikamshikisha buku mkononi, akanipa keki. Naomba nitawafanyia surprise siku ya uzinduzi wangu, siku ya kuonekana live kwa ZamaradiTV. Nawapenda sana mnaonikubali. Vitoto vya 3,000 nimewakubali na nawapenda tena, nawapenda sana. Mido nimekukubali sana Mama Natasha, asante kwa kunikubali na video shooting yangu kuja kwenye shughuli yako. Asanteni sana. Neno la mwisho nalosema, mume ataka malezi. Nilipewa maiki niongee, nikawaambia kwamba nawashukuru sana kwa kunipa cheo cha urais wa Msisili. Yani hivyo.